Hapa tulipo ni katika eneo la Njedengwa jijini Dodoma, sehemu ambayo tukio la mauaji ya watu wawili ambapo Dominic na mdada ambaye alikuwa akidhaniwa kuwa ni mpenzi wake waliuawa kwa kuchomwa na vitu vyenye ncha kali vilivyopelekea kukatisha uhai wao siku ya kuamkia tarehe 21 mwezi wa 7 2022. Na hapa ambapo nilipo ni katika nyumba ambayo Dominic alikuwa akiishi hapa, na ndipo ambapo tukio hilo lilitokea akiwa hapa. Na kwa upande huu hapa dirisha hili ambalo unaliona ndiko ambako tumeambiwa kwamba chumba ambacho alikuwa akiishi Dominic. Tafsiri yake ni kwamba ndio mazingira jinsi ambavyo yalivyo na kama ambavyo unaona, na hapa kuna mlango wa kuingilia ndani. Si chumba ambacho labda kipo nje, ni mlango unaingia ndani, mwisho wa siku utakutana tena na chumba ambacho kipo ndani. Kwa hiyo mazingira na hali halisi ndivyo kama ambavyo unaiona na ndivyo ambavyo eneo hilo alikuwa akiishi Dominic, na ndipo ambapo tukio hilo limetokea. Nasi tumefika hapa ili kuweza kukujuza kila kitu ambacho kimetokea na kuweza kufanya jambo ambalo tutaweza kupata taarifa za kuweza kujua kwa undani juu ya jambo hili na kile ambacho kinadhaniwa kuweza kutokea. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi, nyuma ya kamera ni Fadhili Komba. Tupo hapa kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea jijini Dodoma, ripoti mbalimbali. Hapa ni Uhondo TV.
Mimi naitwa ni Clay Jackson Antonio, ni classmate wa Dominic Michael Kigula. Nimesoma naye kutoka middle school hadi O level. Baadaye mimi nilivyoenda advance alibaki kwenye maisha mengine ya kawaida, lakini street tulikuwa tunaishi kwenye the same street. Mshikaji alikuwa yuko humble sana ninavyomjua mimi. Though wanasema marehemu akifa huwa anazungumziwa mazuri sana, lakini mimi namzungumzia mazuri kwenye maisha ya kawaida ambayo nilikuwa naishi naye mimi na yeye. Hakuwahi kuwa na baya. Kwa hichi ambacho kilitokea ni kitu ambacho nafikiri kimewashangaza Watanzania wengi sana, ukiacha tu Dodoma au kata yetu ya Dodoma Makulu. Ni kitu kikubwa sana kwa mtu mmoja kufanya mauaji ya watu wawili, japokuwa sina uhakika kama alikuwa mmoja, lakini kwa kile ambacho kipo kwenye jamii na kinachozungumziwa ni yule mmoja. Lakini ambacho kiko katikati yetu kinachozungumziwa haswa ni wivu wa mapenzi. Lakini wivu wa mapenzi pia huwezi kufanya hichi kitu kikatokea. Maisha yapo, mapenzi yapo, unaweza uka move on, na mtu akisema bwana mimi nataka ku move on, unaweza kumkataa tu ukatafuta mtu mwingine ambaye unaweza kujenga naye future. No need kung'ang'ania mtu mmoja ambaye huwezi kujenga naye future, afu mtu akawa amekukataa pia, afu ukaja ukamfanyia mtu mwingine kitu ambacho hakileti maana kwenye jamii. Na kama utakuwa umemuumiza mtu mmoja, yani ni sawa na umempiga ndege mmoja, lakini hujui nyuma yake kuna vifaranga vingapi ambavyo pia utakuwa umevuumiza. Kwa hiyo mi binafsi imeniumiza. Alikuwa ni mates wangu, tumesoma naye, na huu ndo mlango ambao jamaa alikuwa akiishi humo ndani, na dirisha ambao liko mkono wangu wa kushoto hapo ndo jamaa pia alikuwa akiishi hapo ndani. Bahati mbaya au nzuri, humo ndani hatujakuta wenyeji. Kwa hiyo na kuna kitu ambacho kiko hapa sebleni, mimi nilikuwepo, mimi nilikuwa shuhuda ambapo kuna damu hapo ambazo wameambiwa wahusika humu ndani wasizisafishe na familia, hadi familia atakuja kuja kufanya jambo lao. Kwa hiyo hapa ndo kile kitu ambacho kimetokea, kitu ambacho kimeshangaza Dodoma mjini, kitu ambacho kimekuja kushangaza jimbo la Anthony Mavunde, kitu ambacho kimekuja kushangaza sehemu ambayo ni makao makuu ya nchi, sehemu ambayo pia ni karibu sana na bunge, sehemu ambayo jana tu katoka kuapishwa IGP mpya, hapa hapa ndo kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo nafikiri sitaki kuzungumzia kwenye sehemu ya security kwa sababu mtu kama kaja kauawa ndani, kwa hiyo huwezi kumprotect mtu akiwa ndani kwake. Nafikiri tu ni sisi tuishi kwenye mazingira ambayo tupendane, tusiwekeane visa. Haya mapenzi tu yapo, maisha mengine yapo. Kwa hiyo muda wa mwisho tuendelee tu kupendana, kwa sababu kama ni vijana kila mmoja na future yake, unavomkatisha mwenzako ndoto yake haileti maana. Kwa mimi kikubwa nataka kusema mapenzi yapo, ukijaribu ku move on, hata kama unapenda just move on, fanya maisha yako, mapenzi yapo.
Kwa namna ambavyo umesikia, labda kwa sababu huyo alikuwa ni mtu wako karibu, wewe kwa namna ambavyo ulisikia mkasa mzima ulikuwaje, yani na jamaa ambaye inasemekana alifanya hilo tukio?
Mimi ninachokijua ni before nilikuwa namuona mshikaji ambaye alifanya tukio na yule mwanamke, walikuwa kama, yani walikuwa as partner, unajua.
Lakini at the end nikaona kila mmoja akaseparate. Lakini kwa taarifa ya haraka haraka niliambiwa jana, na jana mimi nilimuona juzi, niseme juzi nilimuona mshikaji alikuja sehemu akanunua maji, akasema bana wewe mzee, nenda zangu maskani. Nikamwambia poa. Lakini alitoka kumpokea marehemu dada ambaye alitoka Tabora, alimaliza UDOM, alikuja kwa ajili ya assessment ya sensa. Na yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa walichaguliwa. Kwa hiyo alikuja kwa ajili ambao tukio lilifanyika jana. Sasa yeye alivyokuja maana yake alikuja kureceive kifo, unajua. Kwa Mwenyezi Mungu awarehemu. Tunawapenda, tuliwapenda na tutawapenda zaidi. Kwa hiyo nicho.
Mara ya mwisho kukutana na jamaa ilikuwa lini?
Mara mwisho kukutana na jamaa ilikuwa Jumatatu. Jumatatu ilikuwa saa 2. Jamaa na pikipiki zake, lakini alipita hapo mtaani. Ana desturi ya kugonga honi. Oya mzee, lazima aite neno mzee. Mi chini hivyo, maana huku mimi ninapokaa huku ni juu, huku ni chini. Kwa lazima akwambie kama anarudi maskani, anambia oya mzee mi chini. Anambia fresh, huyu anaenda maskani. Kwa hiyo mara mwisho mimi kukutana na jamaa ilikuwa Jumatatu. Yeah.
Ulivyosimuliwa labda umeambiwa ilikuwaje yani mpaka jamaa akaja akafanya hilo tukio na huo muda, situation nzima ilikuwa vipi?
Ilikuwa asubuhi saa 11 nikapokea simu. Mimi ni kiongozi wa kata hii kwa kupitia chama tawala. Kuna kiongozi mwingine akanipigia, anambia wewe umepata taarifa gani? Nikamwambia sijui chochote. Akaniambia ah, bana rafiki yako kawa. Kwa akili haraka haraka ikaja, kawa sehemu gani? Akaniambia bana mwendo kasi. Nikajua wamempokonya pikipiki, wale walimuua kwa ajili ya kupokonya pikipiki. Lakini baadaye baada ya kufika eneo la tukio nikajua alikuwa anakaa pale. Kwa hiyo amempeleka mwili ndani? Akaniambia hapana, ameuawa ndani. Kwa hiyo nikaja nikapata picha nyingine. Kwa nini na mtu gani? Kukaa kuna romance unajua. Kwa sababu ukiwa unaishi kwenye mazingira ambayo mnaishi wote, watu mmeoa mzaliwa sehemu moja, lazima tukwambie na mtuhumiwa anavyodai wao, watu ambao walimuona saa 11 alitoka mtaa huu akaenda mtaa wa pili ambao ni barabara kuu ya kwenda UDOM, akaenda akazima pikipiki sehemu ya kwanza akanyimwa, akaenda sehemu ya pili ndo akapewa na mzee mmoja pikipiki, akadisappear. Alipodisappear wakati anampigia akawa hapatikani. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa moja kwa moja unajua kabisa tunaweza tukamsuspect nani ambaye yeye ndo mfanya hili tukio. Kwa hiyo tukamsuspect mshikaji ambaye kiuhalisia nafikiri sio mimi tu, lakini watu wengi tunahisi ni yeye, ijapokuwa ile usiku hisi, lakini sisi tunahisi ni yeye ndo mfanya matukio, kwa sababu kwanza jamaa ana matukio mengi. Before alikuwa jambazi, akawa anaishi kifungo cha nje, baadaye akaja kuwa dalali. Kwa hiyo kwenye ule ubloka, kwa bloka ni kivuli cha kufanya zile matukio yake yale. Yeah. Kwa iko hivyo.
Sawa, mahusiano na Dominic na huyo dada binti ambaye anaitwa Esther ulikuwa unayafahamu labda?
Sikuwa nafahamu. Sikuwa nafahamu. Mimi nilikuwa namjua Dominiki ni mshikaji wangu. Alafu akiwa na mahusiano alikuwa ananiambia. Kwa hiyo nilikuwa nilichokuwa nakijua alikuwa na Mama Maureen ambaye nafikiri tushatoka kuongea naye pale ndani. Ana Mama Molson ambaye Molson ana miezi 3 sasa hivi. Mchanga tu. Mama yake pale jana alikuja lakini alirudi kwenda kumkea mtoto. Pale hatujamkuta tena. Kwa hiyo mahusiano na Dominiki na Esther kimekuja kitu kama surprise hivi. Sijawahi kujua hicho kitu. Kwa ndo jana wakati imetokea tukio, nimekuja kuona vile vitu, nikaona kama ni kitu kipya pia. Yeah.
Tupo na miongoni mwa rafiki zake wa karibu ambao walikuwa wakifanya naye kazi pamoja, na hapa ni katika kituo cha bodaboda ambapo alikuwa akipaki Bwana Dominic ambaye ni miongoni mwa wahanga kwenye tukio hili. Mambo vipi brother?
Poa poa.
Pole sana.
Ah, nashukuru ala.
Ulikuwa ukimfahamu vipi Dominic?
Ah, Dominic ni kama ndugu yangu.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Jumanne Juma.
Sawa, namna gani ambavyo ulikuwa mnafahamu, namna ulivyokuwa mnafahamu ukipiga story, alikuwa ni mtu wa aina gani?
Ah, Dominic kwa kweli ni mtu mwema sana, ni mtu mzuri sana. Hajawahi kugombana na mtu yoyote hapa kijiweni. Sijawahi kusikia akigombana na mtu yoyote mtaani.
Sijawahi kisikia akikorofishana na mtu yoyote. Na uzuri katika hili tukio lilivyotokea, si ilikuwa ni watu mmoja wapo kupita mtaani kuchukua mchango. Hakuna mtu yoyote aliyemzungumzia vibaya Dominic. Wengi wao walikuwa wakisikitika tu. Yeah.
Labda uliwahi kusikia popote ama kuona labda ukigombana na huyo mtu ambaye alifanya tukio hilo?
Sijawahi kusikia wala sijawahi kuona. Mara nyingi tu jamaa alikuwa akipita hapa, wanapeana hai na kusalimiana, sote tulikuwa tunamjua tu jamaa, yani hivyo yani. Sijawahi kusikia kama wana ugomvi, wala sijawahi kusikia kama wana shida yoyote juu ya hili.
Baada ya kusikia ulishtushwa kwa kiasi gani baada ya kusikia tukio hili?
Kikweli tuliumia sana, tena sana, na bado tunaumia kwa sababu tunajiuliza tutaendelea kuishi vipi. Sababu tuna siku ya pili hatujafanya kazi, na siku ya kesho Ijumaa ndio siku ya mazishi yake. Kazi pia hatuna. Tutarudi hapa lakini tutapungukiwa. Tutakuwa tukikaa hapa tukijua labda jamaa tukiwa upande wa huku au anatokea hivi, lakini mwisho wa siku itabaki tu jina, hatutomuona tena. Kwa hiyo bado hatujajua hichi kitachukua ugumu gani kuja mpaka kulizoea. Yeah.
Poleni sana.
Nashukuru.
Mimi naitwa Patrick Guido Nyangwa.
Ulikuwa katika hali gani baada ya kusikia tukio hili limetokea?
Kwa kweli nilipata mshtuko mkubwa asubuhi majira ya saa 2 nikiwa naelekea kazini. Nilipata taarifa ya kwamba mjomba wako kauawa huku, amepigwa ndani, lakini wamekufa wote wawili pamoja na mwanamke aliyekuwepo naye ndani. Kweli nilishtuka, nilijikaza, nilifika hapa nikawasiliana na dada. Baada ya kuwasiliana na dada nikaenda mpaka eneo la tukio. Kweli nikashuhudia mauaji yamefanyika. Kwa kweli ni masikitiko makubwa.
Ambacho kimetokea ni masuala ya wivu wa mapenzi. Labda mjomba wako ulikuwa unamfahamu ni mtu labda wa kutembea labda na wanawake za watu ama ilikuwa vipi?
Hapana, kwa kweli sijawahi kupata taarifa yoyote kuhusiana na kwamba anatembea na wanawake au na nini, ila ninachojua kwamba alikuwa na mke wake ambaye ni mzazi mwenzie, ambaye hapa katikati walitengana, fika hatua wakawa hawaelewani. Hilo ndo nalifahamu kwamba yeye alikuwa yuko huku na mzazi mwenzake alikuwa sehemu fulani, lakini kwa uangalizi maalum chini ya usimamizi wa wazazi.
Mtuhumiwa aliyefanya tukio unamfahamu?
Kwa kweli mpaka sasa hivi simjui.
Labda kwa namna ambavyo umeelezwa hali ilivyokuwa, labda picha umepata picha gani? Yani picha ilikuwaje ambayo umeambiwa mpaka mtuhumiwa kwenda kufanya tukio kama lile?
Taarifa ambazo sio rasmi wanadai kwamba huyu binti ambaye amekutwa naye amesoma UDOM, lakini wakati akiwa anasoma UDOM aliwahi kuwa na mahusiano na mtu ambaye wanamuhisia ambaye aliishi naye kipindi fulani, baadaye wakawa wameshindana wakafarakana, na baada ya hapo binti aliondoka kuelekea Tabora nyumbani kwao kama mwezi mmoja uliopita. Lakini baada ya hapo wakati anaondoka kuelekea nyumbani kwake Tabora, alikuwa ameapply nani kuhusiana na uandikishaji wa seza. Sasa juzi akiwa Tabora alipata taarifa kwamba jina lake imetoka na anahitajika kuja kwenye semina. Sasa nafikiri baada ya kuja hapo hatujajua kutoka hapa kipindi hicho kwenda Tabora kwamba sasa connection baina ya mjomba na yeye hapa katikati ilikuwaje. Mpaka sasa kwa kweli bado hatujatambua vizuri.
Poleni sana.
Asante sana.
Hakika imekuwa ni tukio la kusikitisha na kufedhehesha sana, na tukio ambalo naelezwa ni la kikatili kwa namna ambavyo limetokea. Wameuawa kwa kuchomwa na visu vyenye ncha kali na kupelekea vifo vyao, ambapo kama ambavyo tumezungumza na ndugu na wanafamilia, kama ambavyo wameeleza masikitiko yao kile ambacho kimetokea. Hakika ni majonzi na vilio katika hili ambalo limetokea. Ni tukio la simanzi, tukio la kusikitisha sana, tukio la kufedhehesha, tukio la kuumiza mno kama ambavyo limetokea. Nasi tuseme Mungu azipumzishe roho za marehemu mahala pema peponi, na huko waweze kuwa na heri katika maisha yao huko waendako mbinguni. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Usisahau kusubscribe Uhondo TV. Ni ripoti kutoka jijini Dodoma. Mimi ni Emmanuel Charles, mwenzangu ni Fadhili Komba. Tukutane tena kwa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri kutoka katika maeneo mbalimbali, nasi tupo tayari kukujuza kwa wakati wote.